Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wajumbe wa kamati kuu na secretariat mlioko hapa, watumishi wenzangu, habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais, nianze kwa shukurani zangu binafsi na kwa niaba ya familia yangu kukushukuru sana kwa imani yako kubwa kwangu. Hii ni mara ya pili ukinipa imani kutumikia taifa letu katika wadhifa mkubwa, kwanza ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongoza katika nchi yetu, na sasa hivi katika utendaji ndani ya serikali. Imani hiyo nitailipa kwa imani. Nikuombe kwa Mwenyezi Mungu akupe nguvu, hekima na busara, uendelee kutuongoza kwa ujasiri na upendo kama unavyofanya. Shukrani zingine zielekee kwa viongozi wakuu wa serikali ndani ya Bunge, mahakama, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wakati wa uongozi na utendaji wangu ndani ya chama nimepata ushirikiano mkubwa sana. Nawashukuru sana na nawategemea sana katika nafasi hii mpya. Lakini pia ningependa kuwashukuru wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu ambao kabla sijateuliwa katika nafasi hii mpya wamenipa ushirikiano mkubwa sana na nimejifunza mambo mengi sana, hasa kutoka kwako kama mwenyekiti wetu, lakini na wasaidizi wako Mzee Shein na Mzee Mangula, na waahidi kwamba sitawaangusha. Mheshimiwa Rais, leo siwezi kusema mengi kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kwa mazingira ambayo nimepata uteuzi huu. Ulinipa kazi ambazo kwa ratiba zingeweza kuchukua mpaka mwezi mzima wa tatu, na tukaagana, na ilikuwa niondoke ama kesho au kesho kutwa kwenda kuanza kufanya kazi ambazo umenielekeza ndani ya chama. Jana jioni niko nasoma mafaili yangu, napata taarifa kupitia kwenye mitandao kwamba umeniteua. Mshtuko huo hauniwezeshi niseme mengi. Bado natafakari sana. Nitafanya nini, nitafanya vipi kukidhi matarajio yako kwa imani ulionipa kwa mfululizo. Niwaombe Watanzania wote mniombee niweze kukidhi matarajio ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo siwezi kusema mengi zaidi ya kukushukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kama kiapo kilivyonitaka. Lakini sababu ya pili ni mila, maadili, miko ya kazi hii mpya. Upande mmoja balozi, upande mwingine katibu mkuu kiongozi. Kwa mila, desturi, maadili, miko na utamaduni wa kazi hizi, si kazi za maneno, ni kazi za kusikiliza, ni kazi za kujifunza, ni kazi za kuchambua, ni kazi za kuamua na kutenda. Kwa hiyo leo ni Magufuli ya maneno umeyaweka Magufuli kabisa. Wale waliotegemea kwamba nitazungumza tena, kwa kweli nitazungumza kwa tahadhari na kwa umakini, kwa sababu kiapo mmekisikia. Ni katiba, ni sheria, ni taratibu, ni mila, ni desturi. Na kuahidi Mheshimiwa Rais, sitakuangusha. Mwisho niwaombe wenzangu Wawe walimu wangu. Naona baadhi ya watendaji wakuu hapa, makatibu wakuu, nawaona mawaziri wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wakuu wa mihimili ya serikali yetu. Kuweni walimu wangu, na mimi nawaahidi kuwa mwanafunzi mwepesi wa kujifunza. Na mwisho kabisa, tangu ulipoteuliwa na kuapishwa, ulianza ziara, na nimekuwa nikifuatilia maelekezo yako ili tuweze kuyasimamia ndani ya chama kupitia serikali. Sasa hayo hayo niliyokuwa nayapeleka serikalini kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio hayo hasa nimekabidhiwa leo. Na kati ya mambo ambayo umeyasema ukiwa Dar es Salaam, ningependa na mimi niyasisitize hapa. La kwanza ni umuhimu wa mawasiliano ndani ya serikali na mawasiliano kati ya serikali na umma. Hili tutalisimamia kuhakikisha kwamba serikali inafanya kama timu moja kupitia utumishi wa umma, lakini pia idara, taasisi, wizara na mamlaka mbalimbali serikalini zinatoa taarifa kwa wakati na sahihi kwa wananchi ili wananchi wajue serikali yao inafanya nini. La pili ambalo umelisisitiza tangu umeingia madarakani ni umuhimu wa uzalendo, uadilifu na utumishi kwa wananchi, hasa katika kutatua kero zao. Mheshimiwa Rais, nakuahidi hili nitalisimamia kwa sababu wewe pia umelisimamia kwa nguvu zote. Na la mwisho ni umuhimu wa kusimamia haki, lakini pia kusisitiza wajibu wa kila mmoja wetu. Umezungumza umuhimu wa vyombo vyote vinavyohusika kuhakikisha kwamba kila uamuzi tunaofanya unazingatia haki, hususan haki za wanyonge. Kama ni swala la ushuru, kodi au tozo mbalimbali, utaratibu wa kisheria na misingi ya haki inazingatiwa, lakini pia kusimamia uwajibikaji ili nchi yetu ipige hatua ya kutosha. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kumwombea dua Balozi Kijazi, rafiki yangu na kaka yangu ambaye tumefanya kazi wote, ambaye ningetamani awepo wakati mrithi wake, hata kama nisingekuwa mimi, anachukua nafasi yake. Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini ametuachia hazina kubwa ya tabia njema, uungwana, uchapakazi na upole. Siwezi nikasema kwamba nitakuwa kama Kijazi, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anibariki niweze kuendeleza yale ambayo alikuwa anayafanya wakati wa uongozi wake. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Asanteni sana.